Vitu vingine sasa ndugu yangu.
Basi kwa hiyo
Sasa poa fresh tu, mimi naelekea home sasa hivi.
sasa hamna shida.
Poa fresh.
Mzoni sasa msubiri kwanza. Maana huyu jamani kwa nimemtumia message hapa, naona bado hajanijibu.
Ah. Usijali bwana ndugu yangu, wewe ndugu yangu wa kitambo sana.
Ndio.
Usijali wewe.
Si bado nani hotspot hujazima huko?
Ah, sijazima, iko on tu.
Au sio? Ndio. Sasa mtu jana hapo okay.
Ah, bwana.
Maana text hapa lakini anijibu.
Ah.
Sio nimpige video call.
Sawa, mpigie tu, haina shida. Wewe mpigie hata video call nini? Sababu hata ukituma message inaweza kainaingia na mlio mdogo labda ting, mtu hawezi kuiona. Lakini mlio wa simu ikiita inachukua muda mrefu, kwa mtu anaweza akashtuka akapokea simu. Ndio sasa.
Bado asilimia ngapi? Nani bado kama dakika ngapi hivi?
Unakumbuka zile za udugu wetu wa buku tunaita 1000 kamili.
Mambo ya shahada.
Shahadatani pale mtamitaja mtandalala. Bwana.
Ukila kitumbua unakula mchana afu jioni unamalizia.
Mambo hayo ulikuwa nayo wewe sasa. Na wakati huo uliposema hivyo mambo ya kitumbua kimoja, hiyo ndio ulikuwa umezidi sana ndugu yangu. Ulikuwa umezidi kweli kweli yani. Sababu nakumbuka ulikuwa yani hauna mshipa ule wa kula ule. Hauna. Alafu una mwili mkubwa. Unapewa vitumbua viwili. Kimoja unakula asubuhi, kimoja unakula unaika mchana eti ndio ule. Hivi bado uko vile vile?
Sasa ndugu yangu mimi mshipa kule nimetolea. Mimi tokea zamani.
Ndio.
Mimi sina mshipa wa kula ndugu yangu.
Kweli. Kweli.
Sasa nimebadilika, sasa hivi sili kabisa unajua.
Ndio, kwa sababu gani ujue? Hata nikikuangalia pale ofisini pale. Haka lunch time imefika, watu wanahangaika na suna sahani, sio nini, mboga, chakula. Wewe haka una shobo wala ushobokei chakula. Kasema da, huyu ndugu yangu uko vile ndio hivi au vile vile.
Sio unajua tena, tushakuwa wakubwa tena, mama tena hamna.
Ndio. Vipi kashatuma au bado?
Anazingua rafiki yangu huyu. Mtandao uko vizuri?
Mtandao uko sawa tu, wewe tu labda. Au simu yako.
Asilimia nani nampigia hapa. Napokea afu yuko online.
Bwana ndugu yangu, watu wengine wanakuwa na dharau. Unamtumia message, ana delivered double tick si blue ile, lakini hajibu chochote. Kwa hiyo lakini sio mbaya, mvumilie bwana.
Yesu. Ngoja asome hata status za watu hawa.
Enyi kizazi cha Squid Game, red light na green light hazifanani na tug of war. Kwa hiyo yule Kofi aliyeimba Ikotite hata siku moja hawezi kuwa sawa na Kofi aliyeimba wa. Na ya nini kupenda vitisho kama director wa Apocalypto? Ama kujifanya manguli wa kuimba mkamfunika mpaka mtoto wa Zomboko? Ama kweli kilichohama kwa yule leo ndio hiko kinahamia kwako.
Kimehamia kwangu? Kitu gani kimehamia kwangu?
Sasa unaniuliza mimi, sasa mimi nisemeje sasa?
Eti mzee. Kitu gani hicho unamaanisha nini yani?
Namaanisha kinyesi cha bata kitabaki kuwa cha bata tu hata tukimpa dawa za kuzuia kuharisha. Na kosa akilifanya Doto ataadhibiwa huyo huyo Doto, hawezi kuadhibiwa Kurwa hata kama umeshindwa kuwafananisha.
Ya leo kali.
Hatari mentali.
Ole wako wewe unaikataa kula pipi ya chocolate eti kisa imefanana na kinyesi. Ama unadai maendeleo jimboni wakati uchaguzi ukifika kwenye kupiga kura wala hautaki.
Eti mimi nashangaga watu wao.
Na ya nini kuwakataa chawa Rayvanny wakati bila hao chawa wala wewe hakuna atakayekujua? Ama kuikataa chanjo ya korona wakati udogoni uliwahi kuchanjwa surua. Ama kweli mtu mwenye donda la kichwa ukimuuliza kipi bora kati ya jua na mvua, hata siku moja hakuna atakachokichagua.
Donda la kichwa. Donda la kichwa nalo, kwa kichwa changu kimekaa bate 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 bate. Nalo. Bana mzee, tufumbue basi kidogo, umetufumba sana.
Maana unatupa maneno magumu. Na sisi tupe tudavulie hapa tulipo na hata uzeni kwetu tunapoelekea kule.
Sisi tukawaambia sisi wajukuu zetu.
Tujue tunaenda wapi. Wajukuu zetu.
Njoo.
Nenda unaitwa bahati iliyoje hiyo.
Mimi. Bana.
Bwana we.
Unafanya nini?
Njoo mara moja.
Nenda hakufanya kitu mjini hapa.
Hebu naiomba hiyo simu.
Watu wasio na shukrani wewe watizame usoni. Kama hawatofumba macho basi watakuwa wanaangalia chini. Hivi umeomba simu kwa rafiki yako akuunganishe hotspot ili uweze kutuma meseji ya WhatsApp kwa ndugu yako aliyo mbali. Sasa mbona una download movie? Hiki unachokifanya ni halali?
Oya. Bana. Mimi ewe tulia kwanza.
Wewe. Wewe umejuaje?
Yaani una download movie rafiki yangu. Kwa mimi hayo mambo ya Kiswahili unaletea mshikaji wangu wewe.
Nisamee bwana ndugu yangu.
Mimi nakupa hotspot utume message una download movie. Kweli? Jibi ngapi hizo?
Nani tulikuwa nani ndogo tu.
Nani kitu gani mambo bwana, acha mambo yako ya Kiswahili bwana, kwa Mswahili Mswahili bwana wewe.
Acha unafiki kwa kujifanya mtenda haki mpaka mishipa ya shingo ikutoke. Mbona wewe unambania mwenzako asiajiriwe pale ofisini wala usemi? Si ndio wewe unasema asiajiriwe kwamba upo utamsaidia? Sasa unalalamika nini? Endelea sasa kumsaidia, si ndivyo unavyotaka? Watazama nao mchana ndio hao hao wapenda nao usiku. Kama chuki, chuki nao. Shida raha, upo nao. Kumbukeni, kama Amos asingeandika ile makala, basi Dar es Salaam vibanda visingeondoka pale pembeni ya barabara. Mkimuona mwambieni Kong, I love you.
Sasa mimi naenda nyumbani.
Nenda
Nyumbani.
Msome. Aliongea mzini ya kweli hapa? Aliongea ule mzini ya kweli?
Kweli ndio.
Kwa Msome kumbe mimi naishi na yeye, kumbe ndugu yangu unaning'onga tu. Kwa kumbe unapenda mimi ninavyoishi hivi, si ndivyo? Upendeze wewe, mimi nisipendeze.
Umevaa shati zuri, mkanda.
Mimi na wewe nani anapendeza hapa Msome? Mimi nimependeza kitu gani hapa?
Oh.
Hii suruali mimi ya mchele mchele na hii suruali yako nzuri hiyo.
Umevalia mkanda.
Msome, mimi sikubali haki ya Mungu. Mimi nakwambia sikubali Msome.
Sasa unataka kufanya nini sasa?
Wewe ndio unataka kufanya nini?
Unataka kufanya nini?
Haki yangu mimi naweza kukubalia kama hivyo ndugu yangu wewe.
Sasa unataka kufanya nini?
Yaani mimi na familia na watoto kazi zangu messenger inavyo shinga.
Sisi ndugu.
Mnisikilize, sikilize kwanza.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.